Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za mchana wa leo mkiwa na mie wenu Swale. Mpaka wa Kajiado Magharibi na Kajiado ya Kati, eneo la Enkeresuna ni mojawapo ya maeneo yenye utata katika kaunti ya Kajiado. Mwandishi wetu Nancy Kering alitembelea eneo hilo na hii hapa taarifa yake.
Utata wa ardhi kaunti ya Kajiado umekuwa donda ndugu, huku kesi nyingi zikisalia bila kuamuliwa kwa miaka mingi. Wakazi wa Torosei Kajiado Magharibi wamelalamikia utata wa mpaka wa eneo la Meto lilioko Kajiado ya Kati na Enkeresuna Kajiado Magharibi na kutaka mpaka huo upimwe ili kutatua mgogoro huo upesi. Ni utata ambao wanasema kuwa umekuwa ukiendelea kwa miaka mingi bila kutatuliwa licha ya wao kupeleka malalamishi kwenye ofisi ya ardhi ya Kajiado.
Kuambia Land Office Registrar waache kupostpone mambo ya dispute ya hiyo boundary. Tunataka hiyo dispute ifanyike haraka, hiyo ndio tupate, ndio hiyo peace itokee. Hii dispute imekuwa kwa muda na tuliregister hiyo dispute kwa Lands, Kajiado Lands Office 2018.
Juhudi zetu za kumfikia afisa msimamizi wa ardhi ya Kajiado Bernard Leitich hazikufua dafu. Wakazi hao wamekashifu mpango wa kuidhinisha wawekezaji kujenga kambi ya uchimbaji madini kwenye mpaka huo wenye utata. Wamemkashifu chifu wa lokesheni ya Rwanje Letene Lenoti kwa madai ya kuegemea upande mmoja.
Whenever two parties are disputing about an issue, you cannot make a decision with one party and it will be a final decision.
No way.
There is no way. We cannot accept that. The only way out that this investment will go on is until we settle the dispute. Yes. Otherwise, this will not go on.
Hatutaki migiyo una.
Sisi tunasema kama watu wa Torosei tunanyanyazwa na chief anaitwa Letene Lenoti. That chief has become a problem to these people. He is a threat to the peace of this area.
Menyanyasa sana. Shamba yetu nimeweka boma 9 na shule. Tena mining umepatikana hapa. Anakuja na nguvu, unalazimishwa. Na hatutaki hiyo. Megio una.
People from Kajiado West came to chase away investors who were in my location. And we condemn this one in the strongest term possible because there's a ruling that was made on Monday 17th by the CC, Kajiado County, that the bona fide of land parcel 672 Meto belongs to Tumbes Ngara.
Wametaka afisi husika kusitiza mpango huo hadi wakati mgogoro huo utasuluhishwa.
Sababu tumekuja hapa tunataka investor watoke mpaka dispute ishe. We don't have, hatuna shida na investor. Tunataka tu aende akae mpaka dispute ishe. Dispute ikiisha aje afanye mining. Kama imekuwa Matapato aje afanye mining. Kama imekuwa ya Torosei aje afanye mining.
Vijana hao wamelaumu baadhi ya viongozi wa kisiasa kuingilia suala hilo la utata wa mipaka ya ardhi.
Wanasiasa wakae mbali sana na dispute ya land, kwa sababu wao ndio wanaingilia, na hata kama liwe liwalo, sisi hatuwezi tukubali. Hata wakipoliticize, there is no even a step, one step of our land inaweza enda kwa sababu ya wanasiasa.
Nancy Kering, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.
Samani.